Ndugu yangu, unasikiliza injili gani? Wewe ambaye umepewa kibali cha kuweza kusikiliza ujumbe huu wa leo, ninakuuliza swali. Je, unafuata au unasikiliza injili ya namna gani? Je, unasikiliza injili ya kutoa na kubarikiwa, injili ya miujiza, kupanda na kuvuna, kubarikiwa, kuwa tajiri mkubwa? Je, unafuata injili gani? Unaamini injili ya namna gani? Maana kuna watu wengi siku hizi ambao wanafuata injili hizi za mafanikio, injili za unabii, injili za miujiza, injili ambazo zinawafanya wajisikie vizuri sana, na wengi ndio wanaona, oh, huyu ni mtumishi wa Mungu. Nikwambie kisa kimoja mpendwa, katika chaneli yangu ya TikTok kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anajaribu kubishana na mimi, ananiambia hivi, wewe kama ni mtumishi wa Mungu, kuna kaklipu kafupi nilikuwa nimerusha pale. Sasa akasema, wewe kama ni mtumishi wa Mungu, tuonyeshe muujiza ambao umeshatenda ndio tujue kwamba una Mungu. Na hii ndio zana na fikira walizo nazo hawa milokole wa kizazi hiki, Wakristo wa kizazi hiki wanafuata unabii na miujiza. Na ndio maana wewe umekuwa unajiuliza, mbona yani yule jamaa ni nabii wa uongo 100%, yani hakuna Mungu, lakini unashangaa ana maelfu ya maelfu ya wafuasi. Ni watu wa namna hii. Yani yeye anakwambia, yeye akaniambia, oh, atuvyoendelea kuongea nikamuonyesha, nikamueleza, akaniambia hapana, yeye amekomaa kiroho, hawezi eti maana nilikuwa nimerusha ka clip kanasema kwamba pendwa, sio kila muujiza unaotoka kwa Mungu. Na kama wewe unafuata muujiza, unabii, wewe ni mtu wa miujiza, unabii na ishara na maajabu na nini, kwamba wewe utapotoshwa kiurahisi sana. Ndio akaja sasa na ile point, akaanza kubishana na mimi. Kwa hiyo watu wengi unashangaa siku hizi, mbona yani nabii huyu 100% yani ni shetani, ni shetani, ni shetani, lakini sasa bado ana wafuasi wengi. Sababu ndo hii, na ndio maana siku hizi tunaona ninyi walokole na Wakristo tunashangaa pia, niseme tunashangaa kwamba mnamwacha upesi yeye aliyewaita kwa kufuata injili za namna hii. Na ndio maana inatakiwa ujichunguze mpendwa. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo. Mtazamaji na wewe msikilizaji, anachukua nafasi hii kukaribisha tena kuweza kuungana nami katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Kumbuka siku zote tunamtangaza Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna injili nyingine. Usishobokee, usikimbilie hizi injili za miujiza, miujiza, maji ya upako, mafuta ya upako, udongo, unabii. Naona hivi, Bwana amesema, Bwana amenionyesha, Bwana ametenda, Bwana anasema, Mungu wangu, pokea kwa jina la Mungu wangu. Ulishawasikia watu wa namna hii? Acheni kupotoshwa na watu hawa wapendwa, acheni kumwacha yeye aliyewaita. Kama unavyojua, hizi ni tarehe za mwisho wa mwaka wa 2025. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika siku hii tukiwa salama. Maana kama bado wewe ni mzima, basi hauna budi kumshukuru Mungu. Wala usiende kuuliza mtu au usije ukaanza kuwa kati ya hao watu wapumbavu na wajinga ambao wanaamini au wanasema hawajaona Mungu anatenda muujiza. Kila itwayo leo Mungu anakutendea muujiza. Wewe kufika leo ukiwa mzima, hata saa hii kwamba unasikiliza ujumbe huu, ni kwamba Mungu ametenda muujiza tayari, maana wewe uko hai. Kuna mtu mwingine amekufa katika usingizi, mwingine alienda kulala akaenda mazima. Kwa hiyo wewe kuwa hai sio kwamba uko bora au kuna lolote umetenda. Hata kama unahubiri kama ninavyohubiri, sio kwamba hii inanifanya niwe bora kuliko wewe. Hapana mpendwa, sisi sote tuna thamani hii moja. We are all equal in God's eyes. Machoni pa Mungu sisi sote tuko sawa kabisa.
Na ndio maana tunasema kwamba kwa Mungu hakuna cha kusema huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Usije ukaanza kuingiza kwenye mifumo ya dunia. Haki sawa, haki sawa, wanawake na sisi wanawake ni jeshi nini, tunafanyaje? Hapana, tunasema kwa Mungu, Mungu haoni utofauti wowote. Anavyokuchukulia, anavyonichukulia mimi ndivyo anavyokuchukulia wewe, anavyomchukulia yule ambaye anahubiri, asiyehubiri, anayeimba, asiyeimba, sote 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 sote. Kwa hiyo hakuna anayesema mimi ni wa thamani ya juu sana. Hapana. Cha kusikitisha mpendwa, katika siku hizi za mwisho, inasikitisha au inashangaza sana kwamba walokole wengi na Wakristo wengi wanamwacha upesi yeye aliyewaita. Na huu ndio ujumbe ambao nimekuletea katika siku ya leo, ujumbe unaosema kwamba je, unafuata na kusikiliza injili gani? Wewe hapo ulipo mtazamaji na msikilizaji, je, unafuata au unasikiliza injili ya namna gani? Je, ni injili ya miujiza? Bwana ametenda, Bwana amesema, pokea. Bwana amenionyesha, chukua. Bwana amenena, toka. Bwana ametabiri, wewe utaenda China. Bwana amenionyesha, Bwana ananionyesha katika ulimwengu wa roho, wewe umefanya hivi. Bwana amenionyesha, toa milioni 5, pokea baba. Bwana amenionyesha, chukua. Mtu mwenye kansa njoo pita mbele, Bwana amenionyesha, njoo sasa, Mungu anakuponya, chukua, pokea, nenda. Unafuata injili gani? Maana wanaodanganya ni wengi, na ndio maana nawaambia wapendwa, siku zote acha kujidanganya kwa kuwa mtu amesema Yesu amefanya nini, lazima na yeye apimwe. Yaani yale matendo anayoyatenda anapohubiri, kama ni mchungaji, kama ni nabii ambaye ana jina kubwa sana, usianze kusema eti kwa kuwa amesema Yesu ni nini. Maana Yesu ameweka hadharani, akasema jihadharini wapendwa, ili mtu yeyote asiwadanganye, asiwapotoshe. Ana neno la Mungu ikasema kwamba si kila anitaye Bwana Bwana. Kwa hiyo na wewe usishangae unaenda kanisani, unaimba, Yesu anakuja, wewe unaambiwa wewe ni mbuzi sio kondoo. Usije ukashangaa. Na nikuhakikishie kwamba kwenda kanisani haimaanishi kwamba wewe unatokana na Mungu. Wewe kuwa mtoaji mkubwa wa sadaka haimaanishi kwamba unatokana na Mungu. Mpendwa, mtu kusema Yesu sio kwamba isimaanishe kwamba ana Mungu, anamtumikia Mungu kweli kweli katika kweli. Maana nimeshapima watu wengi, na haswa siku hizi za mwisho, yaani watumishi wengi wapo kimaslahi sana, wapo kimaslahi sana, yaani wanataka hizi, yaani hizi cash, pesa pesa pesa. Na ndio maana ukichunguza kiuhalisia utaona watumishi wengi ni watumishi wa mishahara, watumishi wa mishahara, wapende wasipende. Unasema unajuaje? Ni very simple. Hawakemei maovu. Hata serikali yao kitenda mabaya hawapazi sauti. Wewe mwenyewe hapo kanisani wakijua wewe ni mzinzi au unatoa sadaka kubwa, hawatakugusa kamwe. Wanasema hatutaki, acha na yeye akae hapa hapa. Hakuna sehemu ambayo Mungu anaona wewe ni mtenda dhambi, anakupenda alafu asikukemee. Lazima akudiscipline, lazima akuonye. Sasa hao watumishi wenu hao ambao ni wa miujiza kutoka Sunday to Sunday to Sunday to Sunday, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka mpya mpaka tarehe ya mwisho ya mwaka huo, au tarehe ya kwanza ya mwaka mwingine unaofuata, wanatabiri, wanatoa unabii na miujiza. Hivyo huyo Mungu ambaye mnafikiri wapendwa ni wa kuchezea, wa kuchezea hovyo hovyo. Kama hicho kisa ambacho nimeeleza mwanzoni huko nyuma, nikisema kwamba jamaa mmoja kwenye TikTok alikuwa ananichallenge mimi, anasema nimeonyesha muujiza ambao nimetenda ili kwamba ajue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Pendwa, Yesu alitenda miujiza hata zaidi ya ile ambayo mimi naweza kuonyesha, lakini bado Wayahudi hawakumwamini wote. Wale Masadukayo na Mafarisayo na walimu wa sheria wale waliokuwa, unajua kipindi hicho walikuwa wanatumia sheria za Musa, kwa ilikuwa kama ni neno la Mungu hivi. Hawakuweza kumwamini.
Wale wale ndio mwisho wa siku walikuja kumuua. Kwa hiyo huyu nilivyoanza kumsikia kwa lugha ile, nilianza kuona sura ya Masadukayo na Mafarisayo ambaye labda anataka kuniua. Maana sikumuelewa. Utumishi mpendwa sio muujiza. Na ndio maana wengi wenu tunawauliza mnasikiliza injili gani? Maana mmeshaanza kumwacha upesi yeye aliyewaita. Aliyekuita sio mimi, aliyekuita sio nabii, aliyekuita sio askofu wenu, aliyekuita sio padri, aliyekuita sio shehe, aliyekuita sio mchungaji. Wewe hujaitwa au kuchaguliwa na dini. Ndio maana ukisikiliza injili inayohubiri sitaji dini lolote. Wewe kama Mungu atakuwa amekuelekeza uende kwenye kanisa fulani ili kwamba uweze kusali pamoja na wengine. Maana kwa nini tunahitaji watu wa kusali pamoja? Ili kwamba tuweze kuinuana, kusaidiana, kufarijiana, kufanyaje. Lakini kujitia moyo, lazima ujipe moyo mwenyewe. Jitie moyo mwenyewe, komaa mwenyewe. Maana msalaba huu utabeba msalaba wako. Lazima utabeba msalaba wako. Kwa hiyo mpendwa, acha kujidanganya kwamba wewe umeitwa au umechaguliwa na kanisa. Hapana, aliyekuita ni Mungu aliye mbinguni, na huyo amekuita kupitia mwana wake wa pekee. Lakini cha kusikitisha, kama huyu jamaa, watu wengi wanafuata watu ambao wameshajipatia umaarufu sana kwa kutenda muujiza. Na Wakristo na walokole wengi walivyo vipofu, yani upofu walionao, yani inawezekana wanajua au kwa kutokujua, lakini mimi naamini wengi wao tu wanajua, wanafahamu wazi. Maana kama umeshasikia, umekuja hapa ukasikiza injili hii, lazima utajua kwamba na shetani anatenda muujiza, na shetani anatoa unabii. Unasema unamaanisha nini mtumishi? Waganga wa kienyeji wanamtumikia nani? Waganga wa kienyeji hawatoagi unabii. Waganga wa kienyeji hawaponyi. Waganga wa kienyeji hawatoagi maji ya upako. Waganga wa kienyeji hawauzagi chumvi za upako. Waganga wa kienyeji hawana vitambaa vya upako. Waganga wa kienyeji. Sasa haya mambo mbona tunaona ndani ya kanisa? Kwa hiyo wewe kama ni mlokole, wewe ni Mkristo ambaye una imani ya kukimbilia injili hizi za watu ambao wanawadanganya. Mpendwa, na kuomba, ninakusihi kwa neema ya Mungu aliye hai, urekebishe. Rekebisha, rudi kwa Yesu Kristo. Muujiza moja kwa moja, kuona muujiza haimaanishi moja kwa moja kwamba ni Mungu. Kusikia unabii haimaanishi moja kwa moja kwamba ni Mungu. Kuona uponyaji haimaanishi moja kwa moja kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au ni Mungu. Lazima watu tuelewe kwamba na shetani anatenda muujiza. Sasa shetani anawapotosha wengi siku hizi kwa sababu anakuja anatumia maandiko matakatifu. Anakuonyesha, anakuambia Yesu au neno la Mungu linasema kwamba kama unamwamini Mungu inatakiwa utende muujiza aliyotenda Yesu. Tembea juu ya bahari, nenda. Wewe nenda utembee, nenda ujaribu. Si neno la Mungu linasema nenda utembee juu ya bahari. Wewe ukitoka salama uje uniambie kama mimi ni mtumishi wa uongo. Najua watu akili zao wakati mwingine sijui wanakuwa ni vilaza au misukule, yani sielewelewi. Ndio maana yule jamaa nilijaribu kumwelekeza nikamwambia soma kwenye Biblia kuanzia Ufunuo mpaka kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Nikasema angalia watumishi wengi, kuna watu wengi ambao Mungu alikuwa anawapenda sana, lakini ukiangalia hauoni hata muujiza mmoja walitenda. Sio kama Mungu alikuwa hawapendi, alikuwa anawapenda vya kutosha. Kwa nini? Moyo wako ni wa namna gani kuelekea kwa Mungu aliye hai? Kwa mfano Daudi. Daudi hakuwa mkamilifu kivile. Unajua maovu na mabaya mabaya ametenda mpaka apointi akaua na mtu akasababisha kifo, kama ni uzinzi alifanya. Lakini Mungu alikuwa anampenda Daudi vya kutosha. David, Mungu alikuwa anampenda vya kutosha. Kwa nini? Roho ya unyenyekevu, roho ya kuongoka. Alikuwa Mtu ambaye anajishusha, ananyenyekea, anapoambiwa, anapoonyeshwa maovu ametenda, alikuwa ni mtu wa kulia na kujutia, anaomboleza kabisa. Lakini sasa milokole ya siku hizi, kemea uambie madhambi haya wanayotenda, uasherati, uzinzi, nini na nini. Wanakuambia unatukwaza wewe, umetukosea adabu, sisi ni wasomi, tumesoma na mambo ya theolojia. Kama huyu jamaa alikuwa ananiambia, mimi nimesoma Biblia yote, sio wa kupelekeshwa hivi hivi. Mimi nikasema sipelekeshi mtu kadri Mungu aishivyo. Chagua mwenyewe, chagua, amua mwenyewe. Na ndio maana kuna watu hapa duniani wanahubiri injili ya kweli, na kama unatafuta injili ya kweli kupitia muujiza, wewe utakufa hovyo, utajikuta kuzimu 100%. Go prove me wrong. Nenda wewe utakuja kufahamu, utakuja kuona kwamba haya ninayosema, haya ambayo nimesema leo, kwamba ulikuwa ni ukweli mtupu. Kwa sababu mimi nina Yesu, mimi ninamwamini Yesu. Siamini muujiza, siamini kufuata mtu, siamini kufuata mwanadamu, siamini katika dini, na amwamini Yesu peke yake. Point. Huu nabii, oh, baba anasema, oh, pokea, naona mtu, alafu anakuja na mtu kabisa, anaanza kusema lele nini na nini. Hapa na huwa nawaulizaga ninyi warokole na Wakristo vilaza, ninyi ambao ni mahohehahe, yani ambao hamjitambui, hamjielewi. Hivi ukienda kwa mganga wa kienyeji, mbona anakueleza mambo yote? Kama umerogwa anakuambia umerogwa na fulani, ilienda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Haya ndio tunayaona ndani ya kanisa. Hapa na utaanza kuuliza maswali. Sasa ya Mungu, sasa tuache kuamini. Tunapima maandiko matakatifu. Na ndio maana sisi tunawaletea injili kamili ya Yesu Kristo, na tunaangalia yale mazingira ambapo miujiza, unabii ule na uponyaji unatendeka katika mazingira gani. Hatutumii akili za kibinadamu. Lazima wewe kwa kutumia akili tu za kibinadamu, lazima kwanza haya mambo ya kiroho uyaasesi kwenye mambo ya kiroho. Na ndio maana mpendwa, siku hizi watu wamemwacha upesi sana yule aliyewaita. Wanadhani kwamba aliyewaita ni nabii kwa sababu ni mtenda muujiza. Wanakimbia kwa manabii, kwa mitume, kwa maaskofu, kwa nani amesoma, wanadhani hawa ndio watumishi wa kweli. Mpendwa, tuende kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Wagalatia hapa sura ya kwanza, tunaanza mstari wa 6. Anasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi, ule mstari wa 6 wa Galatia 1, Wagalatia 1 mstari wa 6. Anashangaa kwamba mnamwacha upesi hivyo yeye aliyewaita kwa neema ya Kristo na kuifuata injili nyingine. Huyu naamini ni Mtume Paulo anawaandikia Wagalatia, anawaambia mbona niliwahubiria injili ya kweli? Mbona tuliwaletea injili ya kweli kama hii ninayokuletea leo, kwamba Mungu sio muujiza, Mungu sio unabii, Mungu sio uponyaji peke yake. Mpendwa, Mungu ni zaidi ya hayo, maana hayo hata shetani anaweza kutenda, anaweza kutenda. Wewe ukifuata hayo itakufikia au utafikiwa na wakati wa majaribu, kama vile Yesu alivyokuwa anajaribiwa na shetani. Shetani anamwambia Yesu, wewe si mwana wa Mungu? Na Wakristo, Yesu shetani anakuja kwa njia hii, anakuambia wewe si unamwamini Yesu? Abadilisha mkate huu uwe, abadilisha jiwe hili liwe mkate, ajiangusha chini uumie, anena utembee juu ya maji tuone kama utazama. Na wewe kwa ujinga, kwa upumbavu wako unaenda kumjaribu Mungu. Kwa hiyo acheni kujipotosha wapendwa. Na Wakristo wengi hapa ndipo wanakoseaga au ndipo wanapotoshwa. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema, yani anashangaa. Na mimi kweli nawashangaa walokole wamekimbilia mambo ya miujiza na upako na nini na nini, mambo ya namna hii, injili nyingine tofauti na injili tunayoihubiri sisi. Au unasema wewe tuaminije kama unahubiri injili ya kweli? Ushawahi kusikia mambo ambayo au ushawahi kusikia mambo ambayo nayasema au nayahubiri ukaenda kusoma kwenye Biblia usione yamo?
au yanaendana na maandiko matakatifu. Pendwa, uweke comment tuweze kusaidiana. Mimi ni anakubali kukosolewa kama nimekosea, lakini mpendwa, hawa watumishi wenu mnaona kama wao ni Mungu fulani, wanamzidi hata Yesu kwa miujiza wanayoitenda. Na ndio maana wakiwaambia tu nimemfufua mtu, mnaona ni kweli tu, mnaamini kweli tu, kwa sababu wewe umesoma kaneno kamoja akakaa kichwani. Kwa hiyo mtume Paulo anashangaa na washangaa wa Galatia. Anasema nashangaa wa Galatia, na washangaa wa Kristo wa leo, na washangaa warokole wa leo. Wamemwacha upesi sana huyu aliyewaita. Anasema yeye Mungu amewaita kwa neema ya Kristo, wakafuata injili nyingine. Akasema ambayo kwa kweli si injili kamwe. Yale miujiza miujiza manini manini mapako mpako. Yaani mtu ni miujiza miujiza. Hakuna kukemea dhambi, ni nyie mnatoaga visadaka sadaka visadaka sadaka vya kujiteketeza nini, kujiungamanisha na madhabahu yao. Mpaka mtu anakuambia ajiungamanishe na madhabahu yangu au na madhabahu hii ya kanisani tumejenga. Kama iweka ushirikina pale chini ya madhabahu ile. Wa Kristo muwe na akili. Tunapohubiri injili za namna hii lazima mtambue, muone kwamba kweli huyu anamhubiri Yesu Kristo. Mimi nasema acha kunifuata mimi, na kamwe sitaki kunifuate, mfuate Yesu Kristo, maana yeye amenituma nikawahubirie ninyi kwamba acheni kumwacha upesi huyu, mfuate Yesu. Atende asitende, aseme asiseme, anene asinene. Umeomba, ulikuwa unataka mume, hajakupa mume, unayemtaka ni maji mapito na nini, magonjwa asiyoisha nini. Endelea kumwamini, mshikilie Yesu Kristo. Hold on, lean on him, usimwache Yesu huyu. Injili hii ndio mnatakiwa kuisikia wapendwa, sio haya mapako mpako na mafuta mafuta, ujinga ujinga na ushetani ushetani. Watu tuwe na utu, tuthaminiane, tuone sura ya Mungu katika uso wa wanadamu wote, ili kwamba wote tuwahubirie injili ya namna hii. Tuache mambo ya ujinga ujinga na pumbavu pumbavu unaoendelea. Kwa hiyo akasema kwamba hizo sio injili kamwe. Amesema hivyo Mtume Paulo. Akasema ila kwa dhahiri kuna watu wanaowachanganya na wanaotaka kuipotosha injili ya Kristo. Wanaotaka, wanawachanganya hao, wanataka kuipotosha injili ya Kristo. Na upotoshaji mkubwa ninaoona siku tulizo nazo ni kupitia miujiza, unabii na uponyaji. Na kuna watu wameanzisha makanisa tu ya pesa, wengine mpaka unamsikia yeye anasema hadharani, unamkuta yeye ana vyote, ninyi mnahangaika, bado anaendelea kuwakomba, kuwabananga na kuwagaragaza, bado mnatoa kila mlicho nacho. Mpaka wengine mnaanza kujichubua miili yenu. Nabii fulani ni mwanamke, mimi kama ni wewe ni mke wangu, ukaandika jina la nabii mwanadamu hapa duniani na kuacha shetani wewe, akili wewe ni kichaa. Kwanza hata kichaa hafanyi mambo kama hayo. Upumbavu huo ni usukure, kuwa msukure ndio huo, ni hali kama hizo. Eti ni nabii, nabii nimeweka jina lako hapa, mume wangu tulifanya. Wewe shetani wewe. Mnajua naongelea wakina nani? Kibaya mimi sitaji jina la mtu, lakini nakuwekea vigezo na vielelezo na mifano, na kuwekea picha kubwa sana ili kwamba uongee tu uone tunawaongelea watu gani hawa wanaokuja kuwachanganya wapendwa, ili kwamba msifuate injili ya Kristo. Na hawa watu wamejaa kila kona ya dunia, wanawapotosha, wanaipotosha injili ya Yesu Kristo. Wanaambia miujiza lazima utende, sijui ufanyeje ufanyeje hivi na hivi. Atuendelee kusoma, anasema hivi: lakini hata ikiwa sisi au malaika atokaye mbinguni akiwahubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyowahubiria sisi, basi mtu huyo alaaniwe milele. Kama vile tulivyokwisha kusema kabla, sasa nasema tena, ikiwa mtu yeyote atawahubiria injili kinyume na ile mlioipokea, na alaaniwe milele. Je, sasa mimi ninatafuta kukubaliwa na wanadamu au kukubaliwa na Mungu? Ehe. Kwa hiyo hili swali ni zuri sana kwa yule jamaa ambaye alikuwa anajaribu akuni challenge. Mimi mpendwa, sihubiri injili kwamba nikubaliwe na wanadamu, na ndio maana unaweza kuona sijali wasikilize watu wengi wasikilize, bado naendelea kuhubiri, maana huenda Mungu amenileta nimhubirie mtu huyu mmoja tu. Labda ni wewe unayetegea sikio katika siku ya leo, yaani nikuhubirie injili mtu mmoja tu, maana hata nisipokubalika kwa wengine wote, ila wewe ukakubali kukaa ndani ya Yesu Kristo, ukafuta majina ya manabii na mitume na misukule wengine wanaopotosha, ukasema ni Yesu, ni Yesu, jina lipitalo majina yote, mwanaume anayewapita wanaume wote, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, kwamba nakaa ndani ya Yesu, sitaki kupotoshwa tena. Hapo Mungu atajitwalia sifa na utukufu, maana utakuwa umeonyesha ushindi. Kwa hiyo akasema yeye hataki kukubaliana na wanadamu. Akasema hivi, au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa bado najaribu kuwapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Na ndio maana unaona tunasema siku zote, wewe unayewapendeza wanadamu, wewe unayetaka kukubalika na wanadamu, hao ambao mnaona wanakubalika na wanadamu, maana wanakubalikaje na wanadamu? Kwa sababu ya miujiza yao, na wanatenda hiyo miujiza, wala husikia hata dakika moja wala hata sekunde moja, wanamtukuza Yesu, wanasema Yesu wewe ni Bwana, wananyenyekea mbele za Yesu. Badala yake unakuta ninyi misukule, ninyi warokole na Wakristo wajinga wajinga, ninyi ndio mnaenda mnaanza kuwaramba miguu miguu na vidole na nini na kila kitu. Oh, ndio baba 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 baba, mambo kama haya, mambo ya ujinga ujinga. Kwa hiyo na ndio maana neno la Mungu likasema wazi kwamba ajihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Hata na mimi mwenyewe lazima usome maandiko matakatifu, sio uende na kipengele kamoja. Mungu alisema, neno la Mungu linasema tutatenda miujiza, tena miujiza hata kuzidi kupita yale Yesu alifanya. Ufanye wewe, umeacha ujinga na pumbavu unaofanya, dhambi unazozitenda wewe unazijua. Kwa hiyo hata shetani anaweza kutumia wewe utende muujiza, ukadhani kwamba ni Mungu anayetumika ndani yako, kumbe sio Mungu aliye hai. Kwa hiyo Wakristo, acheni kumwacha upesi. Aliyewaita ni Mungu aliye hai. Na wewe mpendwa, maana ya kuitwa na Mungu sio kwenda kanisani. Maana ya kuitwa na Mungu sio kutoa sadaka. Maana ya kuitwa na Mungu asiyo kwa mfuasi wa mtu fulani. Maana ya kuitwa na Mungu asiyokuwa chini ya nabii fulani au askofu fulani. Sio akuitwa na Mungu asiyokuwa chini ya mtu fulani, au baba zenu na mama zenu wa viroho. Unisikilize vizuri. Sijasema kwamba hii haiwezekani, inawezekana. Maana Mungu mpendwa hawekewi mipaka, anatumika kwa njia mbalimbali ambazo hata sisi hatuwezi kuzielewa, lakini nataka upate kuelewa kwamba wewe kuitwa na Mungu asiyokuwa Mpentekoste, wewe kuitwa na Mungu sio kuwa Mkatoliki, wewe kuitwa na Mungu sio kuwa Muislamu, wewe kuitwa na Mungu sio kuwa Mlutherani, wewe kuitwa na Mungu sio kuwa Mbaptisti, wewe kuitwa na Mungu asiyokuwa mtu wa dini au dhehebu lolote hapa duniani. Wewe kuitwa na Mungu ni kukaa ndani ya Yesu Kristo peke yake, peke yake, akufuata injili ya Yesu Kristo. Na injili ya Kristo sio ya hiyo ya miujiza miujiza mnayoiona wapendwa. Mtapotoshwa, mtabadilishwa kuwa misukule, mtaharibika, mtaharibiwa, mtakufa vibaya, mtabadilishwa muwe sisimizi, muwe mende, yani watawachuna ngozi, mtaitikia abe. Kama mnakataa injili kama hii, injili ambayo inawaleta kwa Yesu Kristo, basi lazima wewe utapotoshwa. Mpendwa, ninakusihi katika siku ya leo, usikubali mwaka huu uishe kabla hujamkabidhi maisha yako Yesu Kristo, kabla haujarudi kwa Yesu Kristo ukaachana na manabii, useme mwaka wa kupotoshwa umeisha, Mwaka wa upotoshaji umeisha. Hakuna tena kuwafuata manabii, hakuna tena kuwasikiliza manabii, bali unataka kumfuata Yesu. Usikilize injili inayokuunganisha wewe na Yesu. Ho, injili inayokufanya wewe uwe kitu kimoja na Yesu Kristo. Mpendwa, siku ya leo naishia hapa. Niamini kwamba umebarikiwa kupokea ujumbe huu. Usahau kusambaza, wape wengine, ili kwamba nao wabarikiwe na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.